Mimi sijakulazimisha ukae. Ukisikia kukaa umesimama, ukae uko umesimama. Sema haleluya. Siwaambie mtu haujafungwa hapo. Tunazungumza juu ya God who is our help in battle. Sema amina kama unasikia sauti yangu. Nasema sema amina kama unanisikia sauti yangu. Na nilisema asubuhi kwa redio ya kwamba ili ndege ipae kuna nguvu mbili ambazo lazima ishinde. Kuna mtu alisikia nikisema mambo haya ama hukusikia wewe? Wacha nikufunze aeronautics kidogo. Ni mwalimu alinicancel, nilikuwa niwe aeronautic engineer. Ni mwalimu aliniambia hesabu sijatosha max. Najua aeronautic engineer ni mtu wa kutengeneza mandege. Mimi sikutaka kazi kidogo kidogo kama ya kuendesha, nilitaka ya kutengeneza. Bwana Yesu sana. Praise the name of the living God. Lakini mwalimu alileta ile swali ya hesabu yenye sikuwa ninajua, hapo akanichenga. But we thank God, here we are. Because we are bringing more engineers than we are. Tunawakuza maengineers kwa nyumba hii. Nasema tunawasomesha maengineers kwa nyumba hii. Nasema tunasomesha madaktari kwa nyumba hii. Si useme amen kama unanisikia hapa. Na nilisema ili ndege ipae, number one, lazima ishinde uzito wake. Sema amen. The plane must overcome its own weight so that they can be lifted from the earth. Kwa hivyo ili ndege ishinde uzito wake, lazima ndege iwe na the power of the lift, yaani iwe na nguvu ambazo zinaweza kukamata ile ndege na ziinue kwa anga. Is somebody hearing what I'm talking about here? Kuna uzito kwa maisha, but you also have the power of the lift. Woo! Sijui kama kuna watu watakamata kile nasema hapa leo. Wakati nilisema asubuhi, wakati unaona ndege inakimbia hivi ndiposa ianze kupaa, wewe unaona tu ni kukimbia. Pale ni vita iko pale, ni vita iko kwa engine ya ndege. The power of the lift is fighting the weight of the plane. Kuna mashindano kwa sababu ndege imekuwa engineered, imewekwa nguvu za kuinua, lakini pia ile ndege iko na uzito wake. Ndege inasema siinuki, the power of the lifter inasema utainuka. Mimi naomba Mungu wa mbinguni ya kwamba may the power of the lift in you lift up everything from the ground in the name of Jesus. Chochote kwa maisha yako ambacho shetani aliweka chini, may the power of the lifter iinue biashara yako. May the power of the lifter lift up your house. May the power of the lifter lift up your business. Somebody shout yes. And when the power of the lift overcomes the weight of the plane, ndege inaanza kwenda juu. Are you hearing what I'm talking about? Ndege inapoanza kwenda juu, inakutana na upepo mkali. Hallelujah. Hallelujah. Inakutana na upepo ambao una drag, unasukuma ndege ikirudi nyuma. Upepo hausaidii ndege kwenda mbele, upepo unasukuma ndege kurudi nyuma. Lakini kumbe ndani ya ndege kumewekwa the power of the thrust. The power of the thrust ni nguvu za kupigana na upepo ziko ndani ya ndege, ya kwamba hakuna upepo utakazuia ndege hii. Ndani yake kuna nguvu za kushinda kila upepo. Ninaomba nguvu ambazo ziko ndani yako za kushinda kila upepo zikadhihirike. Nasema ninaomba, may the power of the thrust work in your life against every drag. Somebody shout yes. You know, you just look at me as if dunia itakupatia kila kitu on silver platter. The kingdom suffers violence. Ibrahimu baba yako wa imani alikuwa na wanajeshi 518, alikuwa anakaa na wao kwa nyumba yake.
Oh, pastor, mimi ni wa imani, sina vita. Okay, uko na imani kuliko Ibrahimu. Ibrahimu alitengeneza jeshi ya kwake. 518 men waliokaa pale saa yote wameshika silaha, wanangojea kuambiwa na Ibrahimu, it is time for war. Kama ni wewe Ibrahimu ungeshindwa. Vita ni wa wapi? Nani anapigana na Ibrahimu? Have you ever thought that somebody can lift up his arm against a man of God like Abraham? Sema, oh, mimi nimeokoka. Okay, umeokoka kuliko Ibrahimu. Have you ever thought that some people could rise na washike mateka a nephew of Abraham? Nasema unajua mimi ni wa imani, watoto wangu wako sawa. Let me tell you, wanaweza kumezwa na shetani ukiwa bado unasema Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alitrain jeshi 518 men, akawaweka in position, akingojeanga hapo. Kwa sababu ninachosema siku ya leo ni kwamba every man ambaye has a winner's mind, you've got to be prepared every time for war. Am I speaking to someone in the house of God? Ati nina save, by the time nifike 70 ndio nitajenga bedroom yangu juu. Hautapanda huko. Utakuwa unapanda hivi, ukifika katikati miguu inakataa. Unaambia watoto, nyinyi tupandilishaneni, nyinyi endeni mkara uwezo tungali na nguvu. Mungu atupatie utajiri tungali na nguvu. Kwanza shaka pazeke takada. Hauhitaji mazoezi, unahitaji kuingia kwa uwanja ukiwa tayari. Naomba watu wakaange hapa wakiwa tayari, kwa sababu ile vita ulipigana jana sio ya mwisho. Ninasema ile vita ulipigana jana si ya mwisho, kuna ingine inakuja. Inua mkono sema I'm ready. Si inua mkono sema niko tayari. Inua mkono sema niko tayari. Nastahili kuwa unatembea na nyuki hii. Ukisikia kuna mapepo inanyonga watu unauliza yanaishingi wapi? Bwana asifiwe sana. Amen. Nasikia mwingine anasema kwetu sisi hatulali, kuna mapaka inalala kutembea kwa plot. Unamuuliza kuna empty room hapo, nikuje hapo? Yaani saa yote uko tayari. Si inua mkono sema I am ready. Si inua mkono wako sema I am ready. Inua mkono tena sema I am ready. Unastahili kuwa vidole zako. Daudi anasema Mungu aliumba vidole zangu zikiwa tayari kwa vita. Bwana asifiwe sana. Saa yote lazima ukae ukiwa chonjo. Daudi hahitaji mazoezi. Wengine wamekuwa kwa kambi 40 days and 40 nights. He arrives, anasema nipelekeni kwa Saul. Sikuwa nimejitayarisha for what? Get into the battle. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatazamia siku ambapo siku moja unakuja hapa na unakuta siko, unatafuta mama unakuta hayuko, unatafuta Musengere unakuta hayuko, unainuka na Biblia makabazaya. Kabla hujafika hapa ujumbe umefika, unaanza kuhubiri gospel ni kana kwamba ulikuwa umeambiwa ni wewe utahubiri. Wengine nikikwambia hata Friday njoo uongoze maombi, huyu pastor haki, si ungekuwa umeniambia last week haki unge hey. Be ready. Nasema be ready for war. Be ready all the time. Praise the name of the living God. Nasema be ready all the time. Daudi anasema nipelekeni kwa Sauli saa hii. Saa hii. Yaani wamama wanakutana hapa, wanakaa, tunaanza kutafuta, hey, Esther ako wapi? Wengine wamefanya nini? Kuna fulani lazima afike ndio mkutano uanze. Be ready. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mmoja aliniuliza vile nilifanyika pastor. Nikamwambia mimi sikutolewa kwa kiti niitwe pastor. Pastor wangu alinikuta kazi. Praise the name of the living God. Tulizoea kwenda kama vijana, tunaenda asubuhi maombi, morning devotion, saa 11 kila asubuhi tuko pale kanisani tunaomba, tuko pale kanisani tunaomba. Na siku moja nikaenda kwa mchungaji, nikamwambia pastor, nataka unipatie ruhusa, ikifika saa 12:30 niite hawa watu wanakuja asubuhi, tunashikana mikono, tunashare neno, alafu tunaenda kazini. Zote tulikuwa tunafanya kazi, sikuwa pastor. Bwana asifiwe. So Pastor Kinyua akaniambia ni sawa, kutoka kesho Jumatatu you can go on. So mimi nilikuja the following day morning devotion, tukaomba, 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 tukaomba. Wakati niliona masaa ya watu ya kwenda kazi imefika, nikaanza kuimba wimbo, nikamwambia wapendwa, msiende, kujeni hapa tuombe. Watu hawa hawanijui. Hata mama Timo alikuwa kwa hiyo maombi akiwa msichana, hata yakuwa ananijua. Amen. Bwana asifiwe sana. So nikawaita nikamwambia njooni tuombe. Nikachukua Biblia. Sio kwamba mimi nilikuwa pastor, I'm a salesman by profession. Amen. That is what the world trained me to do. I can sell you anytime. Ndio sababu anaambianga mtu ukikosa kitaka nione. I'm a salesman by profession. Praise the Lord. Hallelujah. So nikaita watu, nikaomba na wao, tukashiriki neno. The following day nikaona watu wameongezeka, watu wameenda wakiambiana, yule kijana amekuja kanisani, ni pastor wa Morning Glory. Jumapili taarifa ikawa imefikia mchungaji wangu. The following week alikuja mwenyewe Morning Glory. Hakuwa anakuja, alikuja kuona, kwa sababu aliona kama kanisa itaenda. Hallelujah. So the following week alitokelezea morning devotion. Nikaona mzee amekuja amekaa pale nyuma. Unajua kuna maombi unajuanga hii si maombi, ni kuangalia nani yako hapa. Hawa wako kweli na mimi ama wamehama na huyo kijana. Wako hapa. So ili nikae. Hiyo siku pastor wangu ndiye alisimama akasema, kutoka leo wewe ni pastor. Praise the name of the living God. Inua mkono, sema nitakuwa tayari. Sema kwa sauti, nitakuwa tayari. Ukifika nyumbani leo na ukute kuna pepo inatembea hapo usiku, wacha kungoja kuwa asubuhi ndio upigie pasta. Nyorosha hiyo pepo kwanza, halafu nitumie ushuhuda. Nasema nyorosha hiyo setani kwanza, halafu nitumie SMS ya testimony. Usikae kama yule jamaa anakaa kwa maji 38 years. John chapter 5. Is chapter 5? Anakaa hapo, Biblia inasema aligonjeka miaka 88 na anakaa hapo. Hata wakati Yesu amekuja, anaulizwa na Yesu, hey, unataka kupona? Anaanza kusema, unajua mimi sina mtu wa kunisaidia. Miaka ngapi? 38. Si hata afadhali angeweka mguu mmoja ikaange kwa maji hapo. Akaange namna hii, mguu mmoja ikiwa kwa maji. How do you sit somewhere for 38 years? Ati unangojea watu. Biblia inasema yule aliyeingia akiwa wa kwanza ndiye alipona. Si angeweka mguu mmoja ikaange kwa maji. Malaika akikuja ajibingirishe tu aingie ndani. Tunakaa hapo, hey, mimi unajua hawanisaidii, hata hawaniombei. Hauhitaji kuombewa, unahitaji kujiombea. Tusikiange ushuhuda ya kwamba nimenyorosha pepo 5, zimebaki 2. Hiyo tunasema hiyo ni kuondoa tu na teke zinaenda. Mtu aseme I am ready. Sema kwa sauti, I am ready. Daudi anapelekwa kwa Saul. Anaulizwa, are you ready to fight this man? Akamwambia Saul, this point number 4, Saul, nimekuwa kichakani huko, nimenyorosa simba, nimenyorosa ndubu. Every person with a winner's mentality has got an history. Umesikia kile nimesema?
Mtu atakayekuwa na akili ya kushinda vita ako na historia. Ukiona mtu ako tayari kukutana na Goliathi, ujue ako na historia. Amen. Kuna kahistoria kameandikwa mahali. Daudi anasimama anaambia Saul, usijali na Goliathi. Niko na historia. Praise the name of the living God. Ninasema usiende kukabiliana na Goliathi kama hauna historia. Haleluya. Usione ndanda anatembea hapa ni kana kwamba anaishingi mbinguni, ufikirie ni mambo iko sawa. Ni historia iko. Kuna kahistoria kako mahali fulani. Kuna kahistoria kako mahali fulani. Amen. Amepigana vita huko nyuma, akajua hata hii ninaweza kushinda. Daudi amemalizana na zingine, akasema hata hii nitanyorosa hii. Mimi naomba watu wajenge mawazo ya kushinda. Kama kuna vita uliowahi kushinda hapo mbele, ujue hata hii utashinda. Kama kunayo uliwahi kushinda, jua hata hii utashinda. Kuwa na mawazo ya ushindi. Sema haleluya. Vile ambavyo ulishinda jana ndivyo utashinda kesho. Na unajua Daudi Mungu alikuwa amemweka kichakani akiwa na ile kitu ya kuzungusha mawe. Kwenu mnaita nini? Eh? Eh? Kekudha. Haleluya. Msengere nyinyi mnaita nini? Yeah? Kekudha. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anatembea na gekodha yake huko kichakani. Watu hawajui kile ambacho Daudi amebeba ni kitu kitaua Goliath. Wanamuangalia, wanaona kehe huko kichakani kinatembea na gekodha huko, hakijui hii siku moja hii ndio bunduki ya kumaliza Goliath. Ninaomba Mungu akusaidie kuelewa kile uko nacho. Kinaweza kuwa ni kidogo, lakini ndiyo silaha, ndiyo bunduki ya kumaliza Goliath. Kama Mungu amekubariki na sifa, sio lazima uimbe kanisani. Fika kwa nyumba yako, sema hallelujah. Whatever you have, you can use it in the name of Jesus. Mtu aseme yes. Kama unasikia ndani yako, wakati Paulo na Sila walifungwa gerezani ni tofauti na wakati Petro alifungwa. Petro alipofungwa alikuwa na watu wa kumuombea, lakini Paulo na Sila walipofungwa hawakuwa na watu wa kuwaombea. Sasa usifikirie mko level moja, mmoja ako na support, mwingine hana. Makabazaya. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, usitembee ukisema ati zote tumeolewa. Mwingine analetewa kila kitu, mwingine anajipanga, lakini kuna kitu uko nacho. Praise the name of the living God. Chochote kidogo ulicho nacho kitumie. Nasema kile uko nacho tumia. Nasema kile uko nacho, huenda ni gekodha yako unabeba, unaenda ukiomba kwa barabara, watu wanafikiria wewe ni mogoroki, kumbe hiyo ndio gekodha yako, hiyo ndio silaha ya kumaliza Goliath. Lazima uelewe silaha zako. Lazima uelewe silaha zako ni gani. Bwana asifiwe sana. Wengine walibarikiwa na akili ya masomo. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa wewe uko miaka 45, kwa miaka 55 ndio unaanza kusema haki, haki mimi, haki mimi, haki mimi, haki kama ningesoma, haki. Hiyo haitusaidii sasa. Na haikusaidii. Praise the name of the living God. Elewa silaha zako. Daudi anapelekwa kwa Saul. Sauli anamvalisha mavazi yake, Anamwambia hapana, hii sijazoea, kuna ile nimezoea. Mazekentaya baganda. Kuna ile ambayo nimezoea, kuna njia ambayo nimezoea kupigana vita. Kuna mtu ambaye atakuambia, wakati ambapo tulikuwa kwa vita kali hapa, watu walikuwa wengine wanakuja wananiambia, pastor, wacha tukakuintroduce kwa mkubwa fulani ili akusaidie. Nawaambia hiyo sijazoea. Hiyo sijazoea. Mimi sijazoea hiyo. Sijazoea kwenda kujipembelezania kwa watu. Kuna ile nimezoea. Nimezoea kuingia kwa nyumba ya Jehova asubuhi. Nimezoea kuingia hapa usiku. Makapa seketa. Naangusha ngome, nabomoa madhabahu, naharibu kazi ya shetani. Ninasema hakuna fimbo ya waovu itakayokaa kwa shamba la kanisa. Nasema hakuna fimbo ya waovu itakaa kwenye shamba la Jehova. Hiyo ndio nilijua. Mimi sina connection, hiyo ndio nilijua. Sikia watu siku moja walikaa mahali, kaanza kuulizana na huyu mtu, kaanza kuchunguza kwetu, wana mkubwa gani, anajua nani, ako related na nani. Mimi niko related na mbinguni. Praise the name of the living God. I am related with heaven. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe tumia gikodha yako. Angalia, mwambie wewe tumia gikodha yako. Si angalia, mwambie wewe tumia gikodha yako. Haleluya. Haleluya. Zamani nilikuwa mpenda sana kuwatch miereka. Zamani. Amen. Na nilikuwa naona watu wa Kristo, watu wakipigana, watu wakipigana, watu wakipigana. Lakini kitu niligundua ni kwamba hao jamaa wote wa wrestling, kila mmoja alikuwa na njia yake ya kumaliza hiyo vita. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alikuwa na njia ya kuchukua mtu hamuangushe na kichwa. Mwingine alikuwa na njia yake ya kupanda kwa kamba aangukie mtu. Kila mtu alikuwa na mbinu anayotumia kumaliza vita yake. Ninaomba Mungu akupatie ufunuo, gikotha yako ni gani? Inua mkono sema Jehova. Inua mkono sema ewe Baba, nionyeshe gikotha yangu. Si useme kwa imani, Bwana, anionyeshe gikotha yangu. In the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. And now the Bible says, wakati Daudi anaenda akaambiwa na Sauli, kama hata mavazi umekataa, basi enda kwa vita. Tuko namba ngapi? 6 ama ngapi sijui. Wakati ameambiwa ni sawa, basi wewe enda kwa vita. Biblia inasema Daudi alikimbia. Hakukimbia akirudi kwa Saul. Nilisoma juu ya jamaa mmoja alikuwa jemedari wa vita, alikuwa anaitwa Napoleon. Sijui alikuwa wa nchi gani. Wapi watu wali si mnasemanga mmesoma. Napoleon, sijui alikuwa anaitwa Napoleon the what? Amen. Kumbe hata mimi nimesoma soma. Hallelujah. Na vile mwalimu aliniambia sikufanya vizuri shule. Hallelujah. So nikasoma habari ya Napoleon ya kwamba siku moja akiwa na wanajeshi 100 wanaenda kupigana na jeshi lingine ng'ambo ya pili ambao ni jeshi kubwa. So Napoleon alikuwa anajua ya kwamba hawa watu wakiona ile jeshi wataingiwa na uoga warudi nyuma. So mahali walivukia daraja ili wavuke ng'ambo ya uwanja wa vita, walipomaliza kuvuka daraja, Napoleon alikuja akavunja ile daraja na bunduki akaichoma, ili kwamba hakuna mahali ya mtu kurundia. Makabazaya. Are you hearing what I'm saying here? Kwa hivyo walipomaliza kuvuka, Napoleon akaamurisha ile daraja ikachomwa ikaisha. Kwa hivyo tumeingia kwa uwanja wa vita na hatuna njia tunayoweza kutumia kurudi. Kwa hivyo hapa ni either tupigane ama tukufe.
I pray that you shall have a winner's mentality, ya kwamba hakuna kurudi nyuma. Napoleon akiwa na wanajeshi 100 alishinda taifa nzima. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanajua there is no way of turning back. Tumeingia kwa vita, hatuna barabara ya kutumia, hatuna daraja ya kutumia ya kurudi nyuma. Every winner lazima awe na mawazo ya kwamba hakuna kurudi nyuma. Nilichoanza nitamaliza, nilichoanza nacho nitamaliza. Na kuombea uwe na mawazo ya ushindi ya kwamba chochote ulichoanza hakuna kurudi nyuma. Praise the name of the living God. Na hao jamaa walipigana vita. Biblia inasema Daudi alipoambiwa enda, alikimbia akielekea Goliath. May you be ready to face your battles in Jesus' name. Ninasema usitoroke vita, kimbia kwa vita. Sijui kama kuna mtu anasikia kile nasema. Nasema usiwe mtu wa kutoroka kila wakati. Ingia ndani ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizia hapa. Biblia inasema Daudi alipofika karibu na Goliath, Goliathi alimwangalia akamuuliza, mimi ni mbwa, unakuja kwangu na mawe? Yaani kuna gikutha Daudi amebeba, Goliath anaona ni mawe. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Daudi hakumwambia wewe kaa hapo, nitakuua na hii mawe. Winners don't expose themselves. Nasema watu watakaoshinda vita, they don't expose themselves. Kuna watu ambao hawana hekima. Unaenda unaambia mtu mchawi, wewe mchawi, ngoja nitaenda nitaomba, utakufa. Kabla haujafika kwa mlima amekunyorosa. Bwana asifiwe sana. Najua wengine wanafikirianga ni sifa. Unaenda kwa adui yako unamwambia ngoja, ngoja nifike kanisani, utaona kesho. Ngoja kesho ifike niende Redeemed. Haki ile maombi tutaomba hapo utaniona. Unaamka asubuhi unaumwa na mbavu kiasi kwamba hata huwezi kuamka. Winners don't expose themselves. Praise the name of the living God. Daudi hakuambia Goliathi, hii mawe ndio nitakuua naye. Goliathi anatafuta kwa Daudi nini inaweza kunimaliza hapa, anakosa. Don't expose yourself. Have the winner's mentality. Yesu alisema ya kwamba ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali. Inakuwa kidogo sana, unaweza kuidharau, lakini wakati inaanza kukua inakuwa mti mkubwa. Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kama chachu inapowekwa kwa unga, unga imetulia pale, bado haijui chachu imeingia, kumbe imeanza kuchachuka. Baadaye unga yote inajawa na chachu. Ninakuombea uwe na mawazo ya mshindi. Don't go exposing yourself to anybody. Don't go sharing yourself with everybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Jua ni nani unaambia shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ni nani unafanya nini. Who is that person? Don't go exposing yourself to everyone. People will take advantage of you. Bwana Yesu asifiwe sana. I know how to fight battles. Don't go telling everybody what you are doing. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't go announcing, oh, mnajua sasa tumefika hatua fulani. Sasa wachana na hiyo story. Pigana vita. May you have a winner's mentality. May you win your battles in Jesus' name. I say may you win your battles in Jesus' name. Jua silaha nzuri. Jua ni nini unaweza kutumia. Usitumie silaha za watu wengine. Jua kikodha yako inakaa namna gani. Naomba Mungu usiku wa leo Akufunulie gikudha yako ni gani. Usiwe mtu wa kupapasa papasa. Leo umefungua biashara ya sukuma, kesho umefungua ya nyanya umefunga, kesho kutu umefungua ya arrowroots umefunga. Ni lazima ujue gikudha yako. Inua mkono, sema Bwana nisaidie kuelewa gikudha yangu. Know what you can use to win your battles. You don't have to be like anyone else. Know what you can use to win your battles. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Pointi mbili zimebaki, tutazizungumzia jioni. Amen. Bwana asifiwe. Sababu nataka kila mmoja wiki hii uwe na akili ya mawazo ya ushindi. Because we must win. Inua mkono sema, I must win my battles. Si useme kwa sauti, I must win my battles. Sema tena, I must win my battles. Sema kwa sauti, I must win my battles. Simama kwa miguu yako. I want to pray that God will give you the mind, the wisdom of a winner, the winner's mentality. Kuwa tayari saa yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea rekodi ulio nayo. Usikubali shetani akuonyeshe ni kana kwamba hii ndio vita yako ya kwanza. Si umepigana zingine? Haleluya. Wangapi kuna vita ingine uliwahi kupigana? Hii sio ya kwanza. Uko na vita lakini sio ya kwanza. Inua mkono wako namna hii. Sasa shetani anakutishia nini? Si unampatia ka historia? Haleluya. Nasema haleluya. Akikuletea kwa ndoto ati unazikwa, ati uko kwa jeneza. Mtu mmoja aliniambia aligonjeka juzi. Akilala hivi akaota akiwa kwa mazishi yake. Shetani akikuletea hizo ukiamka unamwambia sikiza devil, niko na historia. Hata nikiwa mtoto mdogo ulitaka kunivunja mguu na haikuvunjika. Hata nikiwa mtoto mdogo ulileta kisu kwa mguu yangu na mguu bado ukabaki. Hata saa hii hakuna kitu utanifanya. Sema haleluya. Shetani asikuletee hizi tundoto tuingine alafu unaanza kubabaika. Nani atanitafsiria hii ndoto pastor? Alafu unaanza kutuma SMS kwa TV, kwa ndoto interpreters. My goodness, wacha hizi story. Kama haiendeshani na maono yako, amka asubuhi useme devil, sikia, sikia shetani. Hata nikiwa mtoto ulinipatia ugonjwa wa kichwa ukasema nitakufa na sikukufa. Hata saa hii sikufi, hakuna mahali naenda, nitaishi kushuhudia ukuu wa Jehova. Hey, haleluya. Usikubaliane na mawazo ya kushindwa. Najua kuna channel moja ya television sina shinda nayo, lakini naona watu waifanya kazi ngumu sana. Wanakaa hapo watumiwe ndoto za watu. Unajua Danieli alitafsiri ndoto ngapi? Danieli alitafsiri ndoto tatu, maisha yake ikabadilika. Sasa kuna watu kutoka Januari mpaka Disemba. Hey, dada, ate ukaota nene? Aro? Hey, mtumishi, niliona, hey, niliona nakimbizwa. Hey, okay, sasa chukua hiyo namba utapiga baadaye. Lakini hiyo ndoto yako inataka ukuje ukanyange mafuta. Wachana na hizi story bwana. Kuwa mtu aliyekomaa. Be having a mentality of a winner. Somebody shout hallelujah. Mtu aseme hallelujah. Yusufu aliota ndoto moja na akatafsiri mbili za Farao, maisha yake ikabadilika. Sasa watu kwa television December to January, January December. Na wewe dada, ati uliona nini? Oh, mtumishi wa Mungu, nilikuwa hapo kwa nyumba nikaona nikiota ni paka ikiruka kwa mabati yangu, nikaona nikiota, ni nyota yako, nyota yako imefunikwa. Ngoja, nyota yako hiyo.
Tukomae Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tukomae. Praise the name of the living God. Hey, chukua hiyo namba, chukua hiyo namba, piga haraka, piga haraka, piga haraka kwa hiyo namba. Mahali unapiga unaambiwa, unajua mtumishi amesema kwanza weka 10,000 na ujue hiyo mambo yako ya kirara leo wewe hauko. Dada ambaye nimehubiria leo anakimbia. Oh, mimi nahitaji mabati tu ya 1,000. Oh, Pastor, niliambiwa nitakufa. Natoa 10,000 unaweka kwa simu. Ukiiweka hivi, ukipiga simu inakuwa mteja. Ama hujui vile zinakuanga? Ukiiweka hivi, hiyo simu ni mteja. Namba yako isharekodiwa kule na hakuna mtu ako na haja na wewe tena. Jaribu kuipiga tena, ni mteja. Hivyo unyamanyaza, ninajua zako zimeenda, ni sawa, usijali. Hivyo ndio kuna kuaga. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Jua gikodha yako. Wachana na silaha za watu. Wachana na kutegemea watu sana. Jua silaha zako. Ndio maana mimi niliwaambia katika kanisa hili, sikuja nitengeneze kusanyiko la kutegemea pastor. Nilikuja kutengeneza kusanyiko la wanajeshi, ya kwamba kuanzia leo enda upigane vita zako, enda nyorosha shetani, enda pinga shetani kwa nguvu zote. By the time tunarudi hapa Jumatano ni ushuhuda. Halafu unaenda tena unaambia shetani, I am back. Nimekuwa mahali nimekuwa refoiled, I am back. Sema amen. Mimi siko hapa kukusanya watu ambao saa yote ni man of God. Utaniweka kwa majaribu. Sasa nimetafsiri ndoto asubuhi, saa hii ingine, alafu ingine inakuja inakaa kama ile. Naanza kukuambia unajua hiyo vile ninaona hiyo. Wewe pinga shetani bwana. Pigana vita zako. Niliwaambia kazi yangu tukija Jumapili ni kuwapatia silaha. Muende mkapigane vita. Muende mkamshinde shetani. Mahali pote unaenda wiki hii, enda ukamshinde shetani. Enda ukashinde vita zako. Enda ukaweke shetani mahali anastahili kuwa. Sema haleluya. Ukiingia kwa hiyo biashara, ingia na nguvu ambazo umepokea leo. Ukisema biashara yangu utazaa, utaleta pesa, utazalisha in the name of Jesus. Mtu aseme haleluya. Inua hiyo mikono mbele zake Bwana. Father, in Jesus name, naachilia kusanyiko hili la watu wako wanapoenda katika vita zao in the marketplace, katika biashara na maofisi yao. Mungu, ninakuomba kila mmoja aliyeingia katika ibada hii, Mungu anapotoka hapa kwa nguvu ambazo tumepokea hapa, asiende kuwa vile ambavyo alivyoingia, katika jina la Yesu. Maneno ya watu hapa ibadilike, mawazo ya watu hapa ibadilike, wajue waliobarikiwa sio tofauti na sisi, walioinuliwa sio tofauti na sisi, walio na mboma zao sio tofauti na sisi, walionunua vitu zao sio tofauti na sisi. In the mighty name of Jesus. Mungu, ninaomba the winners mentality we have received, we shall apply it for our victory in Jesus name. Mtu aseme amen. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Listen, unapopita pale kwa barabara, siku moja nilisimamishwa na askari. Wachana hata na hiyo. Siku moja nilienda kuendea mtu pale kwa kambi ya jeshi, kwa kambi ndani, na nikaona askari mmoja mwanajeshi amepita hapa. Nafikiria hata timu ni mkubwa kuliko yeye. Na vile anaenda hivi. So huyo mama nikamuuliza huyu jamaa nikipeana na yeye hivi huoni kama naweza nyorosa yeye? Mama akaniambia ukijaribu ndio utajua ni askari na wewe ni raia. Bwana asifiwe sana. Ndio utajua huyu ni mwanajeshi na wewe ni raia. Mimi ninaomba yule shetani atakujaribu wiki hii ajue wewe ni nani. Ninasema yule atakanyanga laini yako wiki hii Ajue wewe ni nani. Ninasema, ninaomba atakayekanyanga laini yako wiki hii ajue wewe ni nani. Kuna kitu ndani yako ambacho sio cha raia. Ajue ya kwamba wewe sio mama wa kuchezewa kama wamama wengine. Ajue wewe sio mwanaume wa kuchezewa kama wanaume wengine. Ajue wewe sio kijana wa kuchezewa kama vijana wengine. Atakayekanyanga laini yako si akujue. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Inua mkono, sema nimepokea nguvu. Sema nimepokea nguvu na uwezo wa kupigana vita zote. In Jesus name. In Jesus name. Somebody shout amen. Shout hallelujah. Take your seats in the presence of God. Kwa dakika 2 hivi kabla hatujamaliza. Mungu wa mbinguni wabariki sana. Tamalizia jioni.